Muungano wa vyama vya wakulima wa zao la miraa umemtaka Rais William Ruto kuingilia kati kuondoa kiritimba wanaowanyanyasa wakulima na kuwapora rasilimali zao. Wakihutubia wanahabari katika kaunti ya Meru, maafisa wakuu wa muungano huo wamedai kwamba walaghai wanaendelea kuwapora pesa zaidi ya shilingi milioni 11 kila mwezi kutoka kwa wakulima. Na aidha wamekana madai kwamba wamehusishwa katika kuteua ujumbe wa wakulima na wafanyabiashara wa miraa watakaokutana na Rais Ruto Aprili tarehe 26.
Tuko na makateli wengi sana, kwa sababu kuna watu wamezungumzia maneno ya miraa na hawana mashamba ya miraa, ni kutufinyilia tu, wanasini kutufinyilia.
Wamebaki na mpaka saa hii hiyo ripoti ya tarehe 26, hata sisi union ambayo ni ndio tunaakiliza miraa Kenya yote, ndio tunaakiliza miraa, hakuna mmoja akona habari ya hiyo tarehe 26. Tunasikia kwa upepo ati watu wa miraa wanaitwa. Tunauliza wale ambayo wanapewa hiyo nafasi ya kuitana ni kina nani?
Tunasema ya kwamba tupewe nafasi, tuchague wakulima na wanabiashara waende kwa ofisi ya rais, tumpe mashinda yetu ya wakulima wa miraa. Ya tatu, kuna cartels. Mheshimiwa Rais wameharibu mmea wetu wa miraa muda mrefu. Mpaka sasa wanakula 11 milioni 400,000. Tunakuomba uweze kuingilia hao macartels, tuweze kuondolewa, mmea wetu wa miraa uweze kuendelea kama mimea ile mingine.